Ndio.
Kitaalamu ni kwamba kutakuwa na truck, gari kubwa ambalo litakuwa na cylinder, mitungi mikubwa ambayo ina gesi iliyokandamizwa au tunasema compressed kwenye trailer lake. Sasa ile gari litakuwa na mfumo ambao utaruhusu kuweza kuweka station ambayo kila sehemu linapoamua kwamba leo nitakuwa Mbagala.
Tunapaki hapa.
Kwa matangazo tutakuja kwamba Mbagala leo kituo cha gesi kitapatikana sehemu fulani. Kwa linaweza kaweka station pale labda kwa wiki nzima litakuwa linajazia hapo.
Okay.
Na kama limeamua kuweka kambi Mbagala, basi inawezekana ikawa ina rotate ndani ya mwezi mzima, ikawa gari hilo liko Mbagala. Na kwa upande wetu hatutegemei kuwa na gari moja. Tunategemea kwa kuanza tu tunaweza tukawa na magari matano kwa Dar es Salaam.
Hiyo ni kwa Dar es Salaam.
Sasa katika magari hayo matano yatakuwa yanafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Na tutakuwa tuko karibu sana kwa kupitia idara yetu ya mawasiliano, kwamba watu watakuwa wanaelewa kwamba itakuwa yani ni kawaida kwamba watu wanajua kabisa kwamba kuna kituo kinachotembea.
Okay.
Kwa hiyo taarifa itakuwa ipo kwenye mitandao kwamba leo kituo cha gesi.
Na hata hapa Bongo FM pia watajua.
Watajua kwamba leo kituo chetu kipo sehemu fulani.
Ndio.
Kwa watu kutakuwa na vituo vile stationary vitakuwepo ambavyo vinajulikana, lakini tena kitakuwa kituo ambacho kinaweza kana kikaenda jirani kabisa, nyumba mtu yuko hapa, yeye akitoka tu anakutana nacho kituo chake kipo kwa nje. Siku nyingine kimehama sehemu nyingine. Kwa
Hapo nataka niulize kitu, maana kuna msikilizaji anatusikiliza hivi sasa, aliposikia gari linatembea linasambaza gesi.
Kituo kinachotembea. Sasa kafikia.